Ilipoishia asubuhi. Samueli wa kwanza sura ya 30. Samueli wa kwanza sura ya 30. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklag siku ya tatu, hawa Waamaleki walikuwa wameushambulia Negeb na Siklag na wameupiga Siklag na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwa wakubwa na wadogo, hawakuwaua wote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi waliokuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam wa Yezreel na Abigail aliyekuwa mkewe Nabal wa Karmel. Na Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali uniletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa kusema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Baba, jioni hii ya leo tena tumelifungua neno lako, na tumefungua na kulisoma kwa unyenyekevu mkubwa, tukitambua kwamba hili ni neno lako, sio chapisho kama machapisho mengine, sio gazeti, sio kitabu kama vitabu vingine. Hii ni pumzi yako ya uhai yenye nguvu ya kututoa katika mauti na kutuinua kuishi sawasawa na mapenzi yako. Kwa hiyo tunaifunua na tunalielekea neno lako kwa unyenyekevu mkubwa sana, tukijua ya kwamba hatuwezi kutegemea elimu zetu kulielewa, hatuwezi kutegemea degree tulizonazo kulielewa. Tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yetu ili mapenzi yako yawekwe bayana, na tukitoka hapa jioni ya leo tutoke tukiwa tunajua unategemea nini kutoka kwetu. Sema na mioyo yetu kutoka katika korido za mbinguni, na tulisikie katika vina vya mioyo yetu. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Tulisema kila mafanikio ya hadhara yanabeba maumivu fulani ndani yake. Na huyu Daudi ambaye jeshi lake linatisha watu wanapofika nyumbani, pamoja na nguvu zao, pamoja na uwezo wao, pamoja na mataifa mengine kuwa yanawaogopa, wanapofika nyumbani wanakuta nyumbani panawaka moto, na mitaa ya Siklag iko kimya, wake na watoto vijana wamechukuliwa mateka na Waamaleki. Wafilisti wanawakilisha adui ambaye anakuja, mnapambana uso kwa uso, adui asiyekuogopa. Majaribu ambayo unayaona unajua hili ni jaribu na lenyewe linakuja likisema nimekuja kukujaribu. Lakini Waamaleki wanawakilisha yale majaribu ambayo huyashtukii. Waamaleki wala hawakutumia nguvu kupambana na hili jeshi la Daudi. Walijua kabisa wakienda uso kwa uso hawawezi kutoboa. Wakienda uso kwa uso hawawezi kushinda. Wakienda uso kwa uso na jeshi la Daudi ni lazima tu watapigwa. Kwa hiyo wao walifanya tu timing. Walisubiri wakiwa wameondoka, wao wakaja. Na wakakuta mjini pale kuna wanawake na watoto. Na hapa nataka niongee kidogo na wanaume ambao tuko busy sana, tunakimbiza maisha kwa gharama za familia zetu.
Daudi ameondoka na askari wote 600, wale askari wa nguvu hawapo. Nyumbani wamebaki watoto wa kike, watoto wa kiume pamoja na mama zao. Na huku anachukua ushindi mkubwa, lakini hapa nyumbani panawaka moto. Na lazima nikuulize wewe mzee ambaye unajifanya uko bize sana. Uko bize sana, unaondoka nyumbani alfajiri kabla watoto hawajaamka na hauna muda wa maombi, unarudi nyumbani usiku wakati watoto wamelala, hamna muda wa maombi, unafukuzia shilingi, unasema nikimaliza kujenga nyumba yangu ndio nitakaa na familia yangu, nikimaliza kusomesha ndio tutaanza kukaa pamoja. Naomba nikuulize, wakati haupo nyumbani, ni nani anayebaki akilinda mji wako? Karne hii tumekuwa na janga la watoto wanaolelewa na wadada wa kazi pamoja na TV. Hello? Na sijui huku Hai ikoje, lakini huko Dar es Salaam ndio uhalisia. People are so busy, so busy, anakimbiza hii kazi, anakimbiza hii biashara, anakimbiza hii kimbiza ule dili, akimaliza uko bize sawa, unapambana vita za kiuchumi tunakubali, lakini ni nani anayeulinda mji wako? Siku moja nilipigiwa simu na mshiriki wangu mmoja, anasema, "Pastor, leo ninaua mtu." Kwa hiyo umepiga mimi niwe shahidi au maana yake ni nini? Anasema ninaua mtu. Namuuliza uko wapi? Anasema niko nyumbani ninaua mtu mchungaji. Niombee tu Mungu anisamehe. Na mimi nikajiuliza, huyu anasema naua mtu ni wa kwenda au ni wa kubaki hapa ofisini namuombea? Nikasema ngoja nimcheki mzee wangu wa kanisa mmoja ni polisi. Nikamcheki nikamwambia, mzee nakupitia uko ofisini, niko ofisini, nakupitia hapo ofisini, twende kwa mzee fulani huko ametangaza kwamba anaua mtu. Akasema pasa wanaua huwa hawasemi. Nikamwambia lakini twende mzee, kuliko kwenda kwenye mazishi ni heri twende. Lakini pia siendi peke yangu, twende wote. Sio kwamba sina imani, lakini taaluma za watu lazima zizingatiwe. Kwa hiyo nikampitia tukaenda. Kufika kweli mlinzi kafungua geti, kuingia ndani tunamkuta baba ameshika bastola, mama amekaa kwenye kochi analia. Anasema leo lazima niue mtu. Mwanaume amekasirika, macho mekundu, mishipa imetoka, nywele zimesimama, anasema anaua mtu. Na mimi kweli kukuta ameshika bastola, nikaanza kuomba kimoyomoyo. Maana hujui hasira zake zinaelekea wapi. Na hujui huyo anayeuawa ni nani. Usikuta anasema anaua mtu, kumbe anakuelekea wewe. Kwa hiyo nikaanza kuomba, namwambia sasa mzee si tuongee. Anasema hamna cha kuongea, huyo mtoto atoke chumbani nimalizane naye. Mzee tulia basi, tumefika tuongee. Mzee amekasirika, anaongea maneno ya ajabu magumu magumu. Huyu yani ni heri ningepanda mti nikala maembe kuliko huyu mtoto. Sasa mzee amekasirika, nikaona hapa isiwe tabu, nikaanza kuomba, Mungu wangu na Bwana wangu, tumefika hapa. Wewe unayejua mioyo yetu, punguza hasira ya mtoto wako. Tulivyomaliza kuomba na yeye akasema amina, tukakaa chini. Tulivyokaa chini nikamwambia sasa yule mzee wa kanisa ambaye ni polisi, hebu chukua kale kajamaa pale, tusifanye maongezi akiwa bado amekashika. Na kweli akakubali, akampatia. Akafanya fanya anavyokafanya kama kawe salama hivi, akakatunza mahali. Tukaanza kuongea. Ananiambia, mchungaji, leo nina jaribu kubwa kuliko majaribu yote nimewahi kupitia maishani. Nikamuuliza nini shida? Anasema kijana wangu yule aliye graduate mwaka jana, si unamfahamu? Ndio. Si hata ulikuja ukamuombea kwenye graduation na keki tukala? Nikamwambia ni kweli. Anasema walipomaliza chuo aliniambia ana rafiki yake ambaye kwao ni mkoani, lakini anatafuta michongo ya kazi hapa mjini, kwa hiyo anaomba waje naye nyumbani. Nikamwambia, yule mzee akawa amemkaribisha rafiki yake, na wakawa wanaishi tu hapo, wanaishi tu hapo, anatafuta michongo, wanatoka asubuhi, wanaenda, wanarudi, Anasema lakini pepo wa shetani amewaingilia watoto hawa. Nikamuuliza shida nini? Anasema asubuhi ya leo nimeamka, ninawaita hawaitiki. Na sasa kwa kawaida wanaendaga kazini asubuhi sana, lakini leo sijaenda. Kwa hiyo nawaita hawaitiki, nasikia tu mziki chumbani huko. Naita hawaitiki, naita hawaitiki. Nikaona niingie chumbani. Anasema nilipoingia chumbani, mchungaji, namkuta mtoto wangu amegeuzwa kuwa mwanamke na mwanaume mwenzake. Na sio jambo la kuambiwa, nimeliona kwa macho yangu mwenyewe. Sasa hata we mchungaji niambie, ingekuwa ni Penueli wako. Na mimi nasema sasa kwa nini unamleta Penueli kwenye haya mambo? Haya si yamalize kwa mwanao bwana. Kwa anasema huyu hafai kuishi, anatakiwa afe huyu. Ana pepo huyu mtoto, shetani ameutawala moyo wake. Nikasema ni kweli ana pepo, lakini kabla tujafika kwenye pepo, hebu mzee niambie, hapa nyumbani ratiba za maombi zimekaaje? Kesha la asubuhi? Pasta, sasa si unajua Dar es Salaam jam, tunatoka mapema, tunaelewa pasta, ili tuwai mjini, kwa hiyo okay, maombi ya asubuhi hayapo. Na jioni angalau mjadala wa lesoni ule wa familia na kuomba. Sasa mchungaji, unajua yani ukifika hapa nyumbani umechoka, giza limeingia, unataka tu ule ulale. Aha. Kwa hiyo hamna maombi ya asubuhi, hamna maombi ya jioni. Hello? Uko busy unakimbiza shilingi. Pesa ni ya muhimu kuliko kuutafuta uso wa Mungu na familia yako. Nikamwambia sasa niambie vipi kuhusu matoleo ya zaka pamoja na sadaka. Pasta, tukibarikiwa tunatoa. Wewe ulishabarikiwa. Maana si unasema unaendaga kazini alfajiri sana na unarudi usiku. Niambie. Anasema wakati mwingine pasta huwa tunatoa, wakati mwingine si unajua mambo yanavyokuwa. Yaani haya mambo ya dunia hii shetani anatuweka kwenye majaribu sana. Kwa hiyo mtoto wako wewe unamlisha kwa zaka, yani wali ni zaka, maharage sadaka, suruali zaka, shati sadaka. Kweli unategemea atakuwa salama kweli? Nataka nikuulize, unapopambana kutafuta hiki na kile, uko bize unajenga kwa pesa ya Mungu, uko bize umeua maombi ya nyumbani, uko bize unafanya haya na yale, na magari unanunua na nguo unanunua kwa gharama ya maisha ya umilele wa watoto wako. Ni nani anayelinda familia yako? Halafu yakitokea unataka kuua mtu. Kama kuna wakuua tunatakiwa tuanze na wewe mzee, maana umeshindwa kusimama kwenye wajibu wa kuhani katika nyumba yake. Daudi ametoa jeshi lote, nyumbani hapana mlinzi, na adui amefika, ameteka mji na amechoma moto. Biblia inasema waliporudi wanaume wale 600 wakainua sauti zao wakaanza kulia. Wanaume huwa hatulii mara kwa mara, tunaliaga mara moja moja, lakini siku tukiamua kulia tunaliaga kweli kweli. Yaani mwanaume akisema sasa liwalo na liwe, ngoja nilie, alo, hiyo sio kazi ndogo. Na tunaliaga vibaya, misuli inasimama, machozi yanachanganyikana na kamasi na mate vinatua kwenye ndevu. Wanaume 600, Biblia inasema wakapaza sauti wakalia. Biblia inasema wakalia, mchungaji, mpaka wakakosa nguvu ya kuendelea kulia. Wakugaragara wanagaragara, wakuinamia kuta wanainamia kuta, wakulia kwa sauti wanalia kwa sauti. Wakalia kabisa kabisa mpaka wanaume 600. Hawa ni watu wa vita hawa. Hawa ni askari hawa, sio watu hivi hivi, sio wanaume wa dawa wanaokula chips mayai. Hawa ni watu wa vita hawa. Lakini leo wamepatwa na jambo linalowaliza mpaka hawana nguvu za kulia tena. Na kama wanadamu wote tunavyofanyaga, walipochoka kulia wakaanza kutafuta ni nani alaumiwe. Hiyo ni nature ya dhambi, na haikuanza kwako, ilianzia Eden. Adam, uko wapi?
Niko uchi. Kwa nini uko uchi? Ni yule mwanamke. Hawa, umefanya nini? Sio mimi, ni yule nyoka. Na Mungu angeamua kuongea na nyoka, labda nyoka angemlaumu yeye mwenyewe Mungu. Kaambia, kwani mimi nilijiumba? Si uliniumba wewe? Kwa hiyo tangia dhambi kuingia duniani, tumekuwa tunashughulika na matatizo yetu, sio kwa kuyatatua, lakini kwa kutafuta nani alaumiwe, nani ni mchawi, nani amesababisha, nani ametufikisha hapa. Na kwa kutafuta wa kulaumu tumejikuta tunayakuza matatizo yetu badala ya kuyapunguza. Wanaonielewa waseme amina. Hata we unajua ndoa yako imefika hapo ilipo kwa kuwa kuchagua kutatua matatizo yenu mkaanza kulaumiana. Watoto wako wako namna walivyo kwa kuwa badala ya kusimama katika malezi bora ulianza kulaumiana na mwenzako. Na hakuna siku lawama inatatua tatizo. It makes it worse. Nikiwa chaplain Dodoma, siku moja pastor anaingia binti mmoja ofisini kwangu. Binti tu namfahamu, ana miaka kama 18, 19. Ananiambia, mchungaji, nimekuja uniombee. Sasa si ndio furaha ya mchungaji, yani umepata mteja kabisa. Na hiyo ndio kazi inayotuweka mjini. Mkiona tunavaa suti za grey na mashati meupe, hiyo ndio kazi inayotuweka mjini. Mchungaji, nimekuja uniombee. Nikamwambia karibu, tunaombea nini? Akaniambia, pastor, hapa nilipo mimi ni mjamzito na sijamaliza shule. Nimetazama, nimeona hii mimba niende nikaitoe. Kwa hiyo ninachokuomba ni kwamba uniombee nikiitoa nisife. Lakini we mama usishtuke sana. Labda huyu uamuzi aliofanya kuja kwa mchungaji ulikuwa bora kuliko wa mwanao aliyoitoa bila kukwambia. Hello. I have huge respect, mimi ninawaheshimu sana mtu ambaye yuko tayari kusema nina tatizo hili hapa kuliko anayelificha, maana Biblia inasema aifichaye dhambi yake ataangamia. Kwa hiyo uko hapo na binti yako, mnakuja kwenye makambi, mnaongozana. We dada, kaza macho, mtazame mchungaji, baba yako atakushtukia. Mnaongozana kwenye makambi, mnaimba twende kwa Yesu, popote na Yesu nitakwenda. Hujui wanayoyafanya. Kwa binti akasema, nikamuuliza sasa kwa nini? Kwa nini? Akasema, pastor, ninaifahamu familia yangu. Hili jambo linatosha kabisa kuleta shida kubwa zaidi ya mimba. Yaani mimba sio shida. Shida ni familia yangu. Yaani hili linatosha kuleta shida. Sasa yule binti ninawafahamu wazazi wake, kwa sababu mimi nikifanya kazi kama chaplain wa UDOM, pia nilikuwa ni mchungaji wa mtaa msaidizi wa mtaa wa Kizota pale ilipofanyika net event. Nilikuwa namsaidia mchungaji Kibaso. Kwa hiyo nawafahamu wazazi. Na wale wazazi nilikuwa najua ni wastaarabu tu, watu wa Mungu. Tena mama anafanya kazi kanisani, baba anafanya kazi kanisani, lesoni wanaijadili vizuri. Tena ndio wale yani ambao usipompa mkono wa kujadili lesoni hata moyo unamharibia sabato. Kwa hiyo nikamwambia usijali, kama shida ni wazazi nitakuja kuongea nao. Akasema, pastor, huwafahamu wale watu. Wewe niombee, nimeshapata daktari, kesho yuko tayari kuitoa. Lakini nimeona nije kwanza pastor, tuyaweke sawa hapa, Mungu anilinde in the process. Nikamwambia sasa wewe usijali, kama shida ni wazazi nitakuja na wazazi ninawamudu, wewe usiogope, hii issue imeisha kabisa kabisa. Nenda ule, unywe, ufurahi, lala usingizi, kesho jioni ninakuja nyumbani kwenu. Akasema kweli pastor? Nikamwambia usijali. Tukaomba, binti akaondoka. Alipoondoka ndio nikakumbuka, hivi hata mke sina eh? Halafu mimi najibeba kwenda kupeleka habari za mimba. Nikaona hapa nimeyumba kidogo. Kwa hiyo nikampigia simu rafiki yangu mchungaji wa mtaa anaitwa Frederick Kibaso. Rafiki yangu kabisa, ni kaka yake, ni mdogo wake na marehemu yule Kibaso wa Kurasini yule aliyekuwa anaimbisha imbisha. Mdogo wake ni mchungaji kabisa, na ndio alikuwa anachunga ule mtaa. Nikampigia simu nikamwambia, pastor, kwa nyumba ya mzee fulani kuna tatizo. Kwanza nikamwambia tuonane, maana hili jambo si dogo. Tukaonana, nikamueleza tatizo zima, nikamwambia sasa mimi nimeona hekima hapa, wewe ni mtu mzima na hili jambo ni la kiutu uzima.
Na wewe ndio senior. Kwa hiyo ninakuomba kwamba twende wote kesho jioni. Mimi nitaomba. Nikishatoa ombi wewe utaeleza tatizo. Halafu na yeye akaingia kingi. Nikasema haleluya. Kwa hiyo tukampigia yule mama, tukamwomba appointment, tutafurahi sana wachungaji, karibuni sana kwetu, karibuni. The next day imefika, mida imefika, nikampitia mchungaji pale nyumbani kwake, tukaenda. Kama ilivyo kawaida wenu nyie wa Adventista, mlivyo na Ukristo tu wa nje, Ukristo tu wa nje. Huu Ukristo wa kuvaa magauni marefu na kunyoa mapanki ya kisabato, huo. Ala. Huo. Mama katupokea, pasta karibuni, karibuni jamani, ni mbaraka ulioje. Wachungaji wawili ndani ya nyumba yetu. Sasa baba hajafika jamani, tunapomsubiria tunywe kajuisi kidogo. Na mnaelewa hayo mambo yanavyoenda. Kajuisi tukapiga. Baba akachelewa, tukaongezewa mpaka boksi tukamaliza. Maongezi ya hapa na pale. Baba sasa amechelewa, nadhani tu twende tukale. Tukaenda mezani tukala. Tukiwa katikati ya mlo baba akaingia. Wachungaji karibuni sana, nilisikia habari zenu, samanini nimechelewa sana, nilikuwa na kikao. Mzee akaja mezani, tukala, tukamaliza, tukaita familia, tukafanya ibada, tukaomba. Baada ya hapo tukawaambia watoto waondoke, tubaki na baba na mama. Si ndio? Nikasema kuna jambo dogo tunatamani kuliongea pamoja nanyi, lakini kabla hatujaliongea, tafadhali tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Si ndio kazi yangu hiyo? Na kwenye mambo kama hayo unatoa ombi fupi. Usianze historia ya wana wa Israeli miaka 40 jangwani, wala. Mungu, tunakwenda kuongea mambo mazito lakini yana mchango mkubwa kwenye maisha yetu ya umilele. Roho wako aongoze katika jina la Yesu, amina. Nikamgeukia Pastor Kibaso nikamwambia kazi kwako. Pastor akaanza mchungaji. Na wachungaji tunajua kupanga maneno bwana. Akawapanga. Anajieleza, anasema unajua hapa duniani shetani akiona baba na mama mko imara anapitia mlango wa watoto. Wale wazee wanasema ni kweli kabisa, mtuombee sana. Anawapanga, anasema yani unajua majaribu, anasoma ile Wakorinto wa kwanza 10:13, jaribu halikuwapata ninyi isipo lililokuwa lile kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu na katika kila jaribu amewaandalia mlango wa kutokea. Wazee wanasema amina. Akawapanga kiasi kwamba hata mimi nikajiweka kwenye viatu vyao. Nikasema kwa kweli kupangwa huku tayari hii imetiki, sikukosea. Sasa namkonyeza pastor, sema. Pastor anawapanga. Namwambia mchungaji sema. Pastor anawapanga. Wanaume na wanawake, nisikilizeni kwa makini. Daudi wanapokuta Ziklag inawaka moto, wake zao wametwaliwa, watoto wametwaliwa, mifugo imetwaliwa, wanaume wanalia. Wakimaliza kulia wanasema Daudi apigwe mawe, maana yeye ndio amesababisha yote haya. Daudi ambaye ndio alikuwa hero wao kule kwa Wafilisti, Daudi ambaye aliwaongoza vizuri wakashinda ile vita ya kwanza, sasa wanasema huyu afai kuendelea kuishi. Ndio ni mkuu wa jeshi letu, ndio ni kiongozi wetu, lakini apigwe mawe, maana yeye ndio ameyasababisha yote haya. Na unajua ni heri kupigana na adui wa nje kuliko kupambana na adui wa ndani. Hamnielewi ninachokisema. Ni heri kabisa kupambana na adui wa nje kuliko kupambana na ndugu yako. Hawa ni askari wa Daudi, wanajua mbinu zake zote za vita, wanajua anavyokwepa mikuki, anavyokwepa mishale, anapokwenda kujificha, wanajua. Kwa hiyo wanaposema apigwe, wanajua kabisa namna ya kummaliza. Na Na wanaposema apigwe mawe, Biblia inasema Daudi akahuzunika sana, kwa sababu alitegemea katika wakati huu mgumu ndio wangesimama pamoja kutafuta njia ya kutokea, lakini wao wameruhusu matatizo yao ya watenge. Mchungaji Kibaso alipowaeleza ya kwamba binti yenu fulani ni mjamzito, pastor, baba amina zote zikaisha, akasimama akasema, nilijua tu, ilikuwa ni swala la muda, hii ilikuwa lazima itokee. We mama, nakwambiaga kila siku, mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamaye, lakini mwenye hekima humfurahisha baba yake. Huo ni mzigo wako na utaubeba siku zote. Wewe ndio umeyasababisha haya. Ninakwambiaga pambana na malezi, unachekacheka na watoto. Unadhani hawa ni marafiki zako? Hawa ni watoto, unatakiwa uwanidhamishe. Mzee akaanza kuongea. Mzee akaongea. Akaongea namna ambavyo alimuoa yule mama kimakosa. Sikupaswa kuoa mwanamke mpumbavu kama wewe. Huna akili ya kulea watoto wangu. Ona laana unayoileta. Sisi kwetu hamna mtu anayefanya mambo ya hivi. Wewe damu yako ndio chafu. Mama analia. Mzee akaongea. Mzee akaongea, na anaongea amesimama mchungaji na amekasirika, na ni mtu mrefu, mtu mnene. Anaongea, anaongea. Jamaa sauti inazidi kupanda, inapanda. Mimi namwangalia yule mchungaji mzoefu. Nilikuja hapa na wewe ili kikinuka wewe utulize haya mambo. Mbona ufanyi chochote? Yeye naye ameangalia chini. Najaribu kupata eye contact, tutazamane, hanitazami. Na mzee anaongea, anaongea kwa hasira, anaongea, anamlaumu mke wake, analaumu mtoto, analaumu mashemeji, analaumu wakwe, anasema ningelijua ni heri nisingekuoa wewe. Kama kuna kosa kubwa nimewahi kufanya na litanigharimu maisha yangu yote ni kukuoa wewe. Anaongea kwa hasira na mimi namtazama nasema hii hasira hii ilivyo isije ikampeleka pabaya. Alivyozidi kukasirika, sasa anakasirika afu anafanya hivi. Sasa akifanya hivi, mimi nadhani kuna kitu anatoa hapa. Anakasirika, anafanya hivi. Akifanya hivi, ikafika mahali nikaona yule niliyemleta naye hana msaada. Nikasema mikononi mwako Bwana naiweka roho yangu, maana hapa tunaweza tusitoke. Mungu ni mwema. Mzee akamaliza kuongea, lakini sentensi yake ya mwisho kwa kweli ilikuwa haivumiliki. Akasema maneno haya, quote for quote, ukahaba wa mama umerithishwa kwa mtoto. Mama, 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 mama. Mama yale yote ya mtoto mpumbavu nini aliyavumilia. Nilikosea kukuoa, hili alishindwa kulivumilia. Na pastor, yule mama mchungaji umtazame tu vile akiamua kukusitiri. Siku akiamua kufunguka. Hii! Kamama kalikuwa ni kafupi bwana, kakasimama. Yaani kakatuna, kakajaa sebuleni mule. Kakasema hivi, we baba nanili, hivi wanaume wakiitwa wasimame, wewe unaweza ukaenda wewe? Unaweza ukaenda wewe na kuuliza? Wanaume wenzako wakiitana kwenye vikao vyao, wewe unaweza ukaenda wewe? Unadhani kuwa mwanaume ni swala la kuvaa suruali? Suruali siku hizi hata sisi tunazivaa bwana. Hey, pastor. Na ndio kamama kakaanza kutoa yote. Unajifanya Mkristo, Mkristo hapa maombi unachangia lesoni, mshirikina mkubwa wewe. Kila siku si unaenda kwa waganga wa kienyeji unakuja na madawa, si hapo hapo chumbani. Mshirikina mkubwa wewe, mchawi, roho mbaya. Hey. Nikasema kimeumana. Hey. Nyie mnacheka, mnadhani ni mepesi. Kamama kalisema maneno magumu kale. Kafupi hivi.
Lakini kamejaa sebuleni, utafikiri paka ameona nyoka. Kametuna. Anasema wewe ni mwanaume wewe. Wewe si mimi ndio nakuweka mjini hapa. Nakulisha, nafanya kazi mimi. Wewe una mshahara gani wewe? Wewe ndio unatakiwa unaosha vyombo hapo unalea watoto. Ada si mimi nalipa. Wewe umewahi kulipa ada? Tunajua huyu mtoto anasoma kwa shilingi ngapi? Unaongea ongea tu hapa kwa sababu wachungaji wapo. Sasa ngoja na mimi niseme. Sasa mchungaji hapa nikaona anapata ujasiri wa kumtuliza mama. Mzee alikuwa atulizwi. Mama anasema, pastor, si mmemvumilia, amesema ujinga wake wote, acha na mimi niseme. Aseme mara ya mwisho alileta chakula humu ndani ni lini? Hela zake huwa zinaenda wapi? Muhuni mkubwa tu huyu. Halafu hizi tabia si ni za kwako. Wewe si una mtoto nje pale kwa mama nanili, yule si mtoto wako? Si ulimleta hapa baba yako na mama yako na ndugu zako, si uliwaleta hapa ukawatambulisha mtoto mpya? Unajifanya Mkristo wewe? Si roho ya unabii inasema kwamba kuna wengi ushirika wao umo kwenye vitabu vya kanisa lakini hawamo kwenye vitabu vya mbinguni. Wewe jina lako liko kwenye vitabu vya mbinguni. He. He, he. Mama anatoa quotation ambazo hata mimi mchungaji nilikuwa sizijui. Baadaye tukalimaliza maliza, tukalizimazima hapo kidesign. Maana mimi kwa kweli nilikuwa nataka tu nitoke niende nyumbani. Na kipindi hicho hata sijaoa. Nasema kama ndoa ndio namna hii, Mungu epusha roho yangu, acha nikutumikie tu. Lakini nimemuoa haika. Okay. Moral of the story. Siku 4 baadaye yule binti alibisha hodi ofisini kwangu. Akasema, mchungaji, nimekuja uniombee. Nikamwambia yale mambo hayajaisha tu. Anasema, pastor, nimeyamaliza. Umeyamalizaje? Anasema, hapa nimetoka kutoa mimba, niombee Mungu anisamehe. Nikamuuliza shida ni nini? Akasema, mlipotoka pale simu zikaanza kurushwa, kaka akawapigia shangazi zangu ambao kwa lugha nyingine ndio mawifi, baba akawapigia dada zake na mama akawapigia kaka zake ambao ndio mashemeji. Moto ukawaka. Kesho yake tukaona mama amefunga vitu ameondoka. Anasema kuliko kuua ndoa ya wazazi wangu kwa sababu ya mtoto tu, acha atoke, niombee nitubu na nisamehewe. Hakuna siku lawama inatatua tatizo, inalifanya tatizo kuwa baya zaidi. Matatizo yanapobisha hodi kwenye nyumba yako, hebu muombe Mungu akupatie hekima ya kuketi pamoja na kuona namna ya kuyatatua. Matatizo yakibisha hodi ofisini, muombe Mungu akupatie hekima ya kuketi pamoja na kuona namna ya kuyatatua. Matatizo yakibisha hodi kwenye baraza la kanisa, wajumbe wa baraza la kanisa mnanisikia? Baraza likiwa la moto, kila mtu anatoa lawama. Kila mtu. Tulisema mlete mahema 7, mmeleta mahema 2. Mnaona tunavyopigwa na jua. Muombeni Mungu awapatie hekima ya kuketi pamoja na kutatua matatizo yenu. Jeshi linaposema Daudi apigwe mawe, ndio Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Zipo nyakati hauna mtu wa kukutia nguvu. Labda wake zake wangekuwepo wangemwambia dadi, it's okay. Labda watoto wangekuwepo wangemwambia baba, usijali, tunakuombea. Watoto wameenda mateka, wake wameenda mateka. Alikuwa na wake wawili na tutalijadili hilo huko mbeleni. Wake wameenda mateka, jeshi linasema apigwe mawe. Katika nyakati za upweke, katika nyakati za kushindwa, katika nyakati za kuhisi kana kwamba hakuna njia, Daudi anasema ukifika kwenye nyakati hizo, inua macho yako juu. Bwana ana kawaida ya kutengeneza njia pasipo na njia. Ana nguvu ya kuweka mito jangwani. Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Sijui unapitia nini, lakini Mungu amenituma nije kwenye kambi hili kukwambia yupo Mungu anayeweza kukuvusha hicho unachokipitia.
Na baada ya Daudi kuomba, ndio anasema muiteni Abiathari kuhani na aje na ile naivera. Ile naivera ilikuwa ina mawe mawili, jiwe la Urim na jiwe la Thummim. Anasema siko tayari kwenda kwenye vita nyingine pasipo kumuuliza Bwana. Aha, anaikumbuka ile Yoshua 1:9, je, si mimi niliye kuamuru uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, maana mimi nitakuwa pamoja nawe kokote uendako. Daudi anasema ninataka uhakika wa Mungu kabla ya kwenda kupambana na hawa watu. Anamuuliza Mungu, je, nikiwafuata hawa watu waliochukua wake, watoto na mali, nitawafuata? Nikiwafuata nitawapata? Je, nikiwafuata nitarejesha? Kuna kitu kitakachosalia au hakuna haja ya kupambana? Mungu anamwambia Daudi, fuata, nenda, niko pamoja nawe na utawarejesha wote. Shida ni kwamba wengi wetu tunapenda tu kuwahi kukimbilia vitani pasipo kujua, je, Mungu yuko pamoja nami? Daudi anasema sitaenda, hii lazima nimuulize, nikienda nitarejesha? Na Mungu anasema fuata, utarejesha wote. Yupo mtu hapa amepoteza vitu katika maisha. Umepoteza furaha yako, imeenda. Umebaki tu machozi ndiyo yamejaa kwenye macho yako. Yupo mtu amepoteza afya yake, nguvu hazimo tena mwilini. Yupo mtu amepoteza watoto wake. Yupo watoto wanakunywa pombe, wanavuta bangi. Yupo labda yupo mtu hapa amepoteza maisha yake ya uchumi. Umeyumba kabisa, biashara haziendi, kazini bosi hakutaki na wewe humtaki. Ninachokushauri ni hiki hapa: usipambane tena. Hebu chukua muda umuulize Bwana. Watu wa Hai, chukua muda umuulize Bwana, nikifuata nitarejesha? Watoto wangu kuna siku watarejea waje kanisani? Kuna siku madeni yangu yataisha, akaunti yangu ianze kusoma positive? Kuna siku nitafurahi na kutabasamu tena? Na ninamuomba Mungu, ukipata ujasiri wa kumuuliza, jibu la Daudi liwe jibu lako. Nenda utarejesha vyote. Nenda utarejesha vyote. Soma kisa hicho. Daudi alirejesha watoto wote wa Israeli, wa kike kwa wa kiume, kwa namba zao. Akarejesha wanawake wote waliokuwa Israeli kwa namba zao, hata wale wanene walirejeshwa. Kana kwamba haitoshi, mifugo ikarejeshwa. Kana kwamba haitoshi, akachukua na vitu vya Waamaleki, akachukua dhahabu zao, akachukua lulu zao. Ni kana kwamba anasema ni heri mulikuja kupambana na mimi, maana pambano lenu na mimi limeninufaisha. Ukimuuliza Bwana, nani ajuae, unaweza ukarejesha vyote. Shida tu ni kwamba tunapenda kuingia vitani wenyewe. Imetokea unataka ujibu. Mtoto anaumwa, kabla hata hujamuita Bwana umeshaita dereva wa taksi. Jifunze kumuuliza Bwana. Na yeye anakwambia, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike. Sio kwa sababu una nguvu, sio kwa sababu una uwezo, sio kwa sababu unaweza, sio kwa sababu una akili. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako. Mimi ni Bwana Mungu wako, na nitakuwa pamoja nawe kokote uendako. Kwaya inapoimba, kama kuna mtu hapa amepoteza vitu, Na anatamani kumuuliza Bwana, niende nisiende, nifuate nisifuate? Kuna vitu fulani kwenye maisha yako vilikuwepo lakini vimepotea. Adui amekuja na amevichukua, na ndiyo umelia lakini hujapata suluhu. Umelia mpaka ukakosa nguvu lakini hujapata suluhu. Leo natamani tumuulize Bwana, na naomba jibu la Daudi likawe jibu lako pia. Nenda, utarejesha vyote.